Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-jihada fi sabilihi dhirwata sanam. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-jihada fi sabilihi dhirwata sanam al-islam. Ahmaduhu ta'ala hamdan kathiran ala ad-dawami wa ashkuruhu shukran mutawaliyan ala marri al-layali wal ayyami. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الملك القدوس السلام. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وسيد الأنام إمام المتقين وقائد الدعاة والمجاهدين. أرسله بالهدى ودين الحق فبلغ ودعا وبشر وأنذر ونصح وجاهد وصبر وصابر، فكانت حياته كلها في الدعوة والجهاد، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين بذلوا أموالهم وأنفسهم في الجهاد في سبيل الله، فرضي الله عنهم وأرضاهم ومن حمل راية الجهاد في سبيله من بعدهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, ndugu katika imani, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za heri kipenzi cha umma Nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo insha Allah Mwenyezi Mungu akituwafikisha katika darasa yetu, tutafungua mlango huu ambao wengi wanafikiria mlango huu umefungwa. Tunaufungua mlango huu kwa kusoma, kuufahamu, ili na sisi sote nikiwa pamoja na mimi tuweze kwenda sambamba na mazingira yanavyokwenda na tuweze kuhami dini ya Uislamu kwa kutumia ilmu ambayo anatufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, huu mlango ni mpana na ni mkubwa sana ambao tunataka tuufungue leo. Habari zake ni nyingi sana, nyingine za kufurahisha, nyingine za kusikitisha, lakini tunawajibika kuufungua mlango huu kwa ajili ya kupata mafundisho makubwa aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ili kujua thamani ya mlango huu na daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasi tukawa tunaufungua katika vifua vya watu ili kuweza kufahamu kwamba mlango huu haujafungwa, mlango huu uko wazi. Lakini tofauti iliyokuwepo, vipi matumizi yake? Ndugu zangu, min hikmati llahi azza wa jalla, katika hikma za Mola wetu mtukufu aliyetukuka, an yabtaliya ibadahu fi hadhihi alhayati, ni kuwapa mitihani waja wake katika maisha haya ya dunia, biwujudi alhaqi walbatil, Kwa kuwepo haki na batili. Yani maisha haya yetu ya dunia tunayoishi, Mwenyezi Mungu ndani yake ametupa mitihani kwa kuwepo kitu kinachoitwa haki na batili, wal khairi washari, khairi na shari zimo ndani ya hii dunia, wal imani wal kufri, na imani na ukafiri umo ndani ya hii dunia. Lakini kumbuka huko mwanzo tumetanguliza neno an yabtalia ibadahu fi hadhihi alhayati dunya au fi hadhihi alhayati biwujudi alhaqi. Kafanya haya Mwenyezi Mungu kwa kuwapa mtihani waja wake katika haya mambo ambayo nilikuwa nimeyazungumza. Kwanza biwujudi alhaqi walbatil, kwa kuwepo haki na batil. Pili, wal khairi washari, na kuwepo kheri na shari. Wal imani wal kufri, na kuwepo imani na ukafiri. Imani, ataamini mtu kwamba sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hajatuleta bure bure, katuleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatutia mitihani na akatuletea mtume akawa anatuonesha njia za kupita. Hiyo ni katika imani. Na al-kufr ni yule ambaye anahisi duniani kaletwa kuwa yeye kazi yake kustarehe na kula tu, wayatamattauna kama yaakuluna al-an'am, yani yaakuluna wayatamattauna, wanakula na wanastarehe kama vile ambavyo wanyama wanavyofanya, kama aya vile ambavyo ilivyokuwa imekuja ndani ya Qur'ani. Basi kuna watu ndio wako kama hivyo tu, kustarehe na kula basi. Kwa hiyo mbea hizi mbili tulikuwa tumezungumza baina al-iman wal kufri, zote ni katika mitihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuiweka ndani ya dunia. Kwa hivyo katika mitihani hii kiko kitu kina heshima kubwa sana ambacho kinamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mtume hata mmoja katika mitume aliyowaleta Mwenyezi Mungu aliozembea na kitu hichi ambacho ndo huu mlango tunaosema tutaka tuufungue, ambao wengi wanafikiria mlango huu umefungwa. Mlango wa kheri, mlango mkubwa sana, mlango una daraja sana. Mlango wa Islam tumeuacha, wengine hatujui, tumeuacha wengine kwa sababu ya hofu, na ni mmoja katika mlango wanaouogopa sana makafiri kuufungua mlango huu, sababu kufuli zake imechanganywa madini mengi katika kufungwa mlango huu. Wanauogopa kwa sababu wanayakini mlango huu kama wanaofungua kweli hasa Waislamu, basi hapakaliki. Ndio tunasahaulishwa na tunasahau kabisa kuweza kufungua mlango huu. Laqad hadhiyat faridatu aljihadi fi hadha ad-din bila inayati wal ihtimam. Ndugu zangu, hii dini yetu, mlango huu wa jihadi ni fardhi ambayo umepelekea kuwa na hadhi na heshima kubwa sana mlango huu wa jihadi, cheo na utukufu mkubwa sana katika mlango huu ambao neno lake likitamkwa wengi wanalitafsiri vibaya. Faridhatu, huu mlango huu ni fardhi, fi hadha din, katika hii dini yetu, bil inayati wal ihtimam, kwa upeo mkubwa kabisa uliokuwepo pamoja na umuhimu mkubwa uliokuwepo katika dini yetu ya Uislamu kuwa na mlango huu na kufunguliwa mlango huu. Faasharatul ayati alkarima, basi ndugu zangu wa Kiislamu, makumi kwa makumi ya aya matukufu yamekuja ndani ya Qur'ani. Wa miatul ahadithi sahihati sharifa, Na mamia kwa mamia ya hadithi yamekuja, mahadithi matukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulluha, vyote hivi aya na hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, tahuthu ala aljihadi, zinamuhimiza mtu swala zima la kuifahamu jihadi. Mlango umefungwa sana, umefungwa kabisa kwa sedi nzito, na unafungwa kiasi ambacho na unafunikwa na mawe na vifusi ili watu wasiweze kujua kama hapa pana mlango unataka kufunguliwa, mlango wa jihadi. Usikilize heshima yake na thamani yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Mlango huu ndio utakuwa makini sana. Umesaulishwa, tumewekewa mlango wa starehe tu, tumetungiwa haki za wanawake zina siku zake. Tumejaribu watu kututungia haki za wanyama, kuna siku zake, sijui haki za balaa gani, mambo chungu mengine upuzi puzi puzi puzi. Yote haya yametungiwa siku zake maalum ya kutupia muda tu Waislamu, ya kuzembea tu Waislamu, wala tusijifahamu nini tunafanya. Unajua kama sasa hivi kuna Waislamu wanaitwa Waislamu poa, Waislamu wa kusali sala tano tu. Ukimwambia ukishakutia udhu ukakanyaga kinyesi, yani kinyesi cha mtu, ushatia udhu ukakanyaga kile kinyesi, unao udhu huna? Wallahi atakwambia huna udhu. Haji ati hapa Jumani kuja kusoma fiki, wala haji kukaa hapa darasani yeye kama hivyo mlivyokuwa mmekaa, atakwambia huna udhu. Hivi ni kweli mtu kati ya udhu akakanyaga kinyesi cha mtu akawa hana udhu, unapata kuona wapi? Kwani kinyesi cha mtu kinamtengua mtu udhu? Udhu si una vitu vyake vya kutengua. Kwa hiyo yeye kwa sababu haja hapa darasani kama hivyo mlivyokaa nyinyi, Muislamu sasa hivi ni Muislamu poa, atakwambia huna udhu. Wewe unasema kinyesi. Maji ya mvua yale, kinyesha mvua kama kati ya udhu, basi anaogopa yasimguse yale. Yaani akipita kwenye yale maji ya mvua akija msikitini, hesabu yake yote kwamba yeye hana udhu. Hivi ni kweli maji ya mvua yawe machafu yale yanatoka kwenye karo? Hivi ni kweli yale maji machafu wewe akutoe udhu yale maji machafu? Bali utatakiwa ukifika msikitini unawe uondoshe ule uchafu, baadaye usali. Vitu vyenye kutoa udhu vimepangwa vizuri, vimo katika dini yetu ya Uislamu. Ndio Uislamu uliokuwepo sasa hivi unaitwa Uislamu poa. Yaani wewe uwe Muislamu tu, hujui, una habari yote, uje zako msikitini mkusali, huna habari yoyote kuhusu Uislamu wako. Wewe mwenyewe hujifahamu, hujijui. Vitu vidogo vidogo unaweza ukaulizwa ambavyo unavifanya ndani ya ibada yako ya sala ukashindwa kujibu. Ndio unatengenezwa Muislamu kama hivyo, huna habari kabisa. Wewe umeona nimezungumza huu mlango mzito sana huu, mlango wa daraja, mlango wa kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mlango wa kula chipsi huu na ngedere za miwa na kutafuna bisi. Huu mlango wa kazi, mlango wa kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mtu anatakiwa mlango huu aufungue. Utamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo atakayekufa alafu mlango huu hajaufungua anakuwa vipi? Utakuja kusema, utaacha mdomo wazi, kumbe hii ipo hadithi namna hiyo. Ndiyo ipo, ipo. Tega sikio tu msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusu mlango huu ambao sasa hivi tunaanza kufungua kidogo kidogo. Hadithi nyingi sana zimekuja tukufu, aya chungu mzima. Wa mi'atul ahadithi sahihati sharifa kulluha tahuthu ala aljihadi wa turaghibu fihi, na vote hivi vinamuhimiza mtu katika swala zima la jihadi na kumraghibisha katika kujiingiza katika swala hizi. Watubayinu ma li ahlihi min al-ajri, na kubainisha yale ambayo mtu wake au mstahiki wake nini anapata katika ujira, walmathubati, na malipo, fil akhirah, katika maisha ya akhira. Aya zimekuja hizo na hadithi zimekuja hizo kuja kuweka wazi mambo haya wazi, lakini mlango umefungwa, mlango umefungwa, sijui nani ataufungua. Wal a'izzati, na utukufu ambao anaopata mtu katika kusimamia swala zima hili la kalima aljihadi. Wanusrati fi dunya, Na nusra inayopatikana katika dunia. Hii ni biashara muhimu sana watu wanatakiwa wafanye. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sikiza biashara hiyo. Wewe si unashughulika na biashara ya kuuza sabuni na michele, magodoro, dalali wa majumba, unauza viwanja, bosi ofisini. Kuna biashara Mwenyezi Mungu anaipenda kweli kweli, anaitangazia. Ukisoma Qur'ani ndo raha utaona. Sikiza kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Sikiza biashara. Enyi mlioamini, nikujulisheni biashara tunjikum min adhabin alim. Biashara hiyo mkifanya itakuokoeni kutokana na adhabu kali aliyoiandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona biashara, wasikiliza Qur'ani hiyo, unaweza kusema hii ni aya Qur'ani hiyo. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, watujahiduna fi sabilihi, watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, na kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Tizama, Mwenyezi Mungu asema tijara, hal adullukum ala tijaratin, yani hii ni biashara. Biashara hii faida tu ukifanya vizuri, hasara haina. Hasara utakuja kuiharibu mwenyewe mwenyewe, lakini kama unaifanya inavyotakikana biashara hii haina hasara. Kama unajishughulisha sana kuendesha magari makubwa kwa unachota mchanga, jishughulishe, endesha. Unakwenda Dubai, unakwenda Omani, kwenda kuchukua vifaa vya gari, vipuri vya gari, unakuja kuuza, fanya. Lakini kuna biashara nyingine kaitangaza Mwenyezi Mungu, anasema sa hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Tena lugha nyepesi kabisa, tunjikum min adhabin alim, itakayokuokoeni hiyo biashara na adhabu iumizayo, adhabu kali. Tu'minuna billahi wa rasulihi, biashara yenyewe ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, na kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia mali zenu na nafsi zenu. Na haya ni bora kwenu kama mnajua yafanyeni. Ndio aya namaliza kusema hivyo. Angalia biashara hiyo, ndio ule mlango tuliozungumza ambao umefungwa na unatiwa zege, umefungwa, unafukiwa kwa kifusi, umefungwa usijulikane kabisa kwa Waislamu. Ni mlango muhimu sana Waislamu kuufungua huu, isipokuwa wanaofahamu vibaya tu Waislamu mlango huu, jinsi ya kuufungua. Na ndio maana mtu anaogopa sana, tetemeka mtu wakati mwingine unapotaja kalima al-jihad. Hii mbona kitu kikubwa, yani unamfanya awe na hofu. Wengine sasa hivi kwa sababu nimetamka al-jihad, basi anawaza hapo sijui nitoke. Yani tumetengenezwa hiyo tumetengenezwa. Lakini wallahi humu ukimsikia huyu mtume anasema atakayekufa hili neno hili halimo ndani ya moyo wake. Sikiliza anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, halimo ndani ya moyo wako. Na mtume ndo kigezo chetu, si hatufuati mtu ati. Mtume ndo kigezo chetu sisi, na nusra yetu iko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna pahala pa kupata nusra, si ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi nusra yetu iko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala hili, mlango huu kufunguliwa kwake, inapatikana nusra katika maisha ya dunia, wa nusrati fi dunya, na nusra katika maisha ya dunia. Mimma la yakhfa ala kulli dhi basiratin, kwa yale ambayo hayafichikani kwa kila yule mwenye uoni. Yale yanayopatikana katika hii jihadi basi hayafichikani kwa kila mwenye uoni wa kuona. Kama jaa alwaidu shadidi ala man rakanu ila dunya, kama vile ilivyokuja Katika maalikio makali mno, waadi mkali mno uliokuja, ala man rakanu ila dunya, kwa yule ambaye atakayeegemea maisha ya dunia, yule ambaye atakayeegemea maisha ya dunia, kama vile ilivyokuja alivyoelezea Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wathaqalu ila al-ardi, na wakafanyiza uzito katika ardhi kutoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale walipokuwa akiitwa Mtume kasimama anaita sahaba zijipange safu zende zikamtangaze Mwenyezi Mungu. Lakini kwa wakati huo makufari walipokuwa wanampiga vita Mtume, ilikuwa kumtangaza kwao kwa awamu ya mwanzo ilikuwa wanaenda kuutangaza kwa kwenda kupambana nao, kwa sababu ama wanakuwa washafanya hujuma, washakuja kumvamia Mtume, washateka wanyama wa Waislamu, ama washafanya matusi aina yote, ibidi Mtume sasa anaamua kutoa wanaume wanakwenda kupambana. Ndio mlango huu wanafungua, ambao kila Muislamu mlango huu lazima uwemo ndani ya moyo wake, lazima. Labda wewe mnafiki, ukiwa mnafiki mlango huu hutaki hata utai, labda uwe hujui dini yako we aya ushasema hal adullukum, Mungu mwenyewe asema nikujulisheni, si vyema nikakujulisheni nyie, hal adullukum ala tijaratin, biashara tunjikum min adhabin alim, takayofanya nyinyi itakuokoeni biashara hiyo na adhabu yumizayo. Akatanguliza kwanza biashara yenyewe, tu'minuna billahi wa rasulihi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Alafu akasema watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Hiyo ndio biashara anayotaka Mungu. Sasa hiyo watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, mawanja mapana katika kusherehesha, matabu na matabu tutajaza. Unamkuta mtu anakuambia mambo ya panga vipi navyo, unafikiri hapa iko panga tu peke yake. Usingizi mzito umelala na umelazwa, umepulizwa sasa hivi dawa. Ikitajwa hii wewe unapelekwa kwenye panga tufikira yako. Ikitajwa hii unapelekwa kwenye panga. Ndugu yangu, kila nyanja ya maisha ya dunia ndio inaingia neno hili hapa, kila nyanja. Lakini kubwa zaidi, kalimatullahi hiyal ulya, ni neno la Mwenyezi Mungu lipate lifanye nini? Liwe juu juu, lisikaliwe. Leo Islam tupo, mnaona siku hizi mambo yako wazi. Anachukua mtu India, anachukua mtu msahafu, anaichukua anauweka pap, alafu anakavaa viatu mabuti kwanza viko chini viatu. Mnaona kwenye mitandao sasa hivi mambo hayo. Hatupo ati. Hatupo wenyewe, hatupo wenyewe, hatupo. Alafu anachukua ile miguu yake anaupandia juu ule msahafu anaukanyaga hivi. Alafu anachukuliwa anarushwa duniani tena. Anarushwa duniani, mnaoneshwa nyewe mabwana nyewe. Subirini mfungo sita mje msome maulidi. Shafahamu sallallahu alaihi, mje mpige kelele nyewe mabwana, hambo kabisa. Anaupandia juu hivi. India, Sweden ndio mmeona wao ndio wamefanya kufuru zaidi ile siku ya Idi, ndio mmeona sawa namna walivyokuwa wamefanya ile msahafu. Na hapa nilikwambieni katika darasa yangu moja, duniani mtu mmoja tu ndio alotamka akasema, ngoja labda nitake niwasaidie hao Waislamu. Ni rais wa Urusi peke yake ndo alotamka akasema, mimi ndani ya nchi yangu ya Urusi mtu yote atakayechukua msahafu akaunajisi, akaukojolea au akaunyea au akauchana au akaudhalilisha na mnyonga, ni peke yake. Waliobaki wote wamekubali tamko alilotamkwa na nchi ya Sweden pale kwamba ruhusa msahafu kufanya unavyotaka, kunajisi, kufanya nini, kufanya nini, ruhusa. Mrusi kasimama. Sasa hivi ni njama zile za kidunia nzima. Sasa ndio kwanza tunavuta sigara na tumbaku. Ndio kwanza wengine sasa, ngoja nikasikilize darasa kule, huenda nikapata chochote nikakipeleka kazini. Upateni senza hapa, tushafika umri tena huu sasa hivi tushakata nusu ya uhai. Tunamsubiri Mwenyezi Mungu atumalize tu tena hapa tuanze tu akhera tukakutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndio kwanza unakuja na vitisho. Hapa tena hapana vitisho. Hapa hapana vitisho tena hapa. Tunasubiri mauti tu. Kama kutuonjesha Mwenyezi Mungu adhabu kishatuonjesha sana. Kama kutuadhibu Mwenyezi Mungu tushapata adhabu sana. Kwa hiyo hapa sasa hivi kilichokuweko hapa tunasubiri mauti tu. Lakini kumzungumza Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio vitu vinavyopendeza ndani ya mioyo yetu, kama anavyotaka Mungu, kama vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kilichobakia hapa. Angalia dunia sasa hivi ilivyo. Wanaume wakazi wote wamekaa tu, koti, suti safi, tai. Tena matukio haya hata yafanywe ndani ya nchi yetu, hakuna athari yoyote inayojitokeza. Sisi Sasa hivi anafanyika huko duniani, wanasema haya huko ya huko ya huko. Wapi bwana, ndugu yangu? Waislamu wote ni ndugu, Mungu wao mmoja, kibla chao kimoja, ibada zao ni moja, mtume wao ni mmoja, kitabu chao kimoja, na wao wote ni wamoja. Innamal mu'minuna ikhwa, ikhwa, wote kitu kimoja. Lakini kwa sababu ndo hatumo ile athari ile ya dini yetu ya Uislamu ndo haimo sasa hivi, ndo shatolewa. Huu mlango huu hapo umefungwa, huu mlango huu hapo umefungwa, funguo zake zimetupwa baharini, kufuli lake ni shaba, na mlango wenyewe ushafukiwa na kifusi. We una habari kabisa? Msikilize mtume wako, baadaye atakwambia vipi wewe Muislamu utakayekufa moyo wako neno hili halimo ndani ya kifua chako. Afu hutaki mtume, hutaki kujua maneno ya mtume, hutaki chochote cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mashaallah, ndo bingwa mfungo sita kwenda kwenye maulidi, sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu alaihi. Lakini hakuna mtu mkorofi katika Uislamu pamoja na kumpinga huyo mtume kama wewe nambari moja. Kwa hiyo tunaambiwa kama jaa alwaidu shadidu ala man rakanu ila dunya wathaqalu ila al-ardi, na akafanya uzito kutoka katika ardhi. Waattalu hadhihi alfaridha, na wakaivua kabisa faradhi hii katika vifua vyao, wakaivua kabisa faradhi hii ndani ya maisha yao, wakaona hii sio faradhi kwao wala haiwahusu. Kusimamia dini, ndio ni kusimamia dini, yani wakaona kama inawahusu watu tu ambao si wengine washadhulumiwa. Hii dunia ndugu yangu itaendelea hivi hivi, mfumo hivi mpaka kiama kitakuja. Ukisimamia dini wewe unaweza ukapewa jina lolote ukahudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usifikirie huyo anofanya hivyo au anofanywa hivyo ndio yashaisha. Hayajesha. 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 Yako katika kitabu maalum. Alfailu wal maf'ulu, mwenye kufanya na mfanyaji yote yanaandikwa yale. Yako kwenye kitabu maalum. Alafu kila mmoja atapewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale mtu akihudhurishiwa kile kitabu, akiyakuta yale aliyoyafanya, atashangaa. Atashangaa kabisa. Hata haya pia yalikuwemo ndani ya moyo tu, nilikuwa namtizama yule mhadhiri ananipitikia ndani ya moyo tu, Mola wangu unayaandika yamo ndani ya kitabu. Anashangaa mtu mwenyewe. Anapoa ile daftari, anachukua daftari lako kwa mgongo, kwa nyuma huko, waraa dhahri, Mwenyezi Mungu atuepushe mbali, nyuma mgongo wake, afaambwa ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. We mjangu nilikuumba duniani, soma kitabu chako mwenyewe hapo, kila ulichokuwa ukilifanya ulikuwa una malaika nimewakilisha wanaandika. Ikra kitabaka, soma kitabu chako siku ya leo. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, nafsi yako inatosha kuwa ni yenye kuhesabu kila kitu siku ya leo. Basi bwana, utatizama yale yote ambayo ulikuwa umeyafanya imeandikwa pale. Wawajadu ma amilu hadira, watayakuta yale yote walioyatenda katika ulimwengu yamehudhurishwa. Mtu atashangaa, wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu yoyote. Atashangaa mtu anasoma kitabu, mali hadha alkitab, kitabu gani hichi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa. Jamani, hatuzisomi aya hizi, zimo ndani ya Qur'ani, hatuzisomi? Ndio mfumo huo. Kitabu gani hichi? Hakijaacha kubwa wala dogo kimehifadhi, hakijaacha kubwa wala dogo kimehifadhi, kimo. Sasa salama yetu iko katika kumkopi mtume, kumtizama mtume sallallahu alayhi wasallam, yale mafundisho aliyotufundisha. Na hii tafsiri ya hii, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, aliposema hivi nini hasa? Yani tunatakiwa tufanye nini? Ni kweli tutoke tukapige watu tu pale nje ndio tunatakiwa tufanye hivyo? Huo sio Uislamu. Uislamu una taratibu zake. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha wenye huruma na imani na utaratibu ambao unamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jamii sasa hivi imejivua kabisa hadhihi alfaridha, faridha hii. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Imam Muslim Wa Abu Daudi an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira radhi Mwenyezi Mungu zimwie juu yake anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza, unasubiri muda ufike ende ukale urojo. Sikiliza, unopanga hesabu ya kwenda Dubai kuchukua magodoro, una miaka 45 50. Sikiliza hadithi kutoka kwa Abu Huraira, sahaba aliyepokea hadithi nyingi kuliko maswahaba wote. Sahaba aliyepokea hadithi nyingi kuliko maswahaba wote. Nasema hivi hadithi hii, man mata, Mtume anasema yoyote atakayekufa. Wewe jitizame hapo. Man mata, yoyote atakayekufa, walam yaghzu, wala hajawahi kupigana vita. Amezungumza lugha hiyo wakati huo watu walikuwa wanaingia kwenye maidani wanapigana vita baina ya Waislamu na waliokuwa sio Waislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili liwe neno la Mwenyezi Mungu juu. Maanake watu wamefurutu ahda katika kumwasi Mwenyezi Mungu kwa wakati huo, mpaka wanafika pahala wanaamua kuchukua shubana, vijana wanaenda kuizunguka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutaka kumuua mwenyewe Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake. Allah anamteremsha Jibril, anamwambia nenda haraka mno kwa Muhammad, kamjuvie habari hii kwamba hawa viumbe wangu mwenyewe hawa wameshakaa kwenye Daru Nadwa, wanataka kumdhuru na kumua, na maazimio yao sio kwamba ya kubahatisha. Nenda kamwambie wanakusudia rasmi hasa kutaka kumua, kwa sababu kila kabila limemtoa kijana mmoja mmoja, washirikiane wote kwa pamoja, wampige kwa pigo la mtu mmoja, darbatan wahida, pigo la mtu mmoja. Kwa nini wamefanya hivyo? Ndio rai iliyotolewa katika Daru Nadwa, lile jumba lao, bunge lao waliokuwa wamepanga ukatili wa kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rai iliyotolewa wote kwa pamoja washikamane wamdhuru Mtume, kwa sababu kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam halitoweza kupigana na Waarabu wote kutokana na wote wameshirikiana. Jibril anakuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anachokifanya anatoka na kwenda kuchukua usuhuba kwa Abu Bakar Siddiqi, usuhuba, urafiki kwa Abu Bakar Siddiqi. Anamuweka mtoto ami yake katika kitanda, analala. Ali ibn Abi Talib analala, jambo ambalo ni kazi kubwa, na anaambiwa kwa sababu hapa kuna tukio linataka kufanyika kesho asubuhi, hawa watu wanakuja kutaka kunidhuru mimi. Analala Ali ibn Abi Talib katika kitanda. Mtume huyo anatoka anakwenda zake Usuba na Abubakar Siddiq, wanapanga muda pahala gani watakutana nje ya Maka, wanakutana, alafu wao wanaenda zao, wanakimbia watu wanaotaka kumdhuru Mtume. Kwa hiyo na Mtume naye akawa anajipanga vizuri kuweza kupambana nao kwa wakati ule. Kwa wakati ule watu wamfika mpaka kufanya ukorofi. Kwa hiyo Mtume anasema man mata walam yaghzu, yoyote atakayekufa hajapigana vita, walam yuhadithu nafsahu, na wala asizungumze ile nafsi yake, bilghazwi, kuhusu habari ya vita, yani kuhusu kuihamidini. Huyu anasema mata ala shubati min nifaqi, huyu atakufa na sehemu ya unafiki. Angalia dini yetu tunavyochezewa sasa hivi, eh? Tunajua dini yetu tunavyochezewa. Yani huo moyo wako usiwemo na hisia za dini, uwe tu umekaa mtupu mtupu hivi, umejaa uhuni, umejaa ubabe, umejaa ukorofi, uwe mtupu mtupu tu moyo wako. Wewe ukidondoka katika dunia unakufa na shu'batin minan nifaki, sehemu ya unafiki unayo. Muumini wa kweli hayo kama hivyo, lazima atakuwa anamuuma tu mambo kama haya, na hasa kuna vitu unaviona mwenyewe kwa macho. Huumii, anasema binadamu kaumbwa na Mungu, anamtaraji Mungu apate radhi, anachukua utupu wake, anatoa utupu wake, anaokojolea msaafu. Huumii, huumii, umekaa tu hivi kwa sababu wewe hayakuhusu, unasema haya yako mbali, anakojoa hivi, huumii. Mata ala shu'batin minan nifaqi, Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Anasema Mtume atakufa mtu huyo ana sehemu ya unafiki. Na mnafiki anasemaje Mwenyezi Mungu? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, yani mnafiki atakuwa katika handaki ya chini kabisa ya moto, chini kuliko kafiri. Kafiri anakuwa juu yake, ye mnafiki anayekuwa chini, kwa sababu kadhihirisha imani ya Uislamu, lakini ndani ya moyo wake kumbe ni si Muislamu, hana habari ya Uislamu. Umesikia hadithi ya Mtume hiyo?
Umesikia hadithi ya Mtume, man mata walam yaghzu walam yuhaddith nafsahu. Yani huo moyo wako upite ndani, watu wanafanya uhuni namna hii. Yani huo moyo upate hisia kwamba kuna matukio yanatokizia yawe yanakuumiza we. Usiwe mtupu mtupu tu. Wangapi wamejiweka watupu watupu washenda akhera, ndugu zangu? Wangapi? Wangapi walikuwa wababe washenda akhera? Wangapi? Wangapi walishiriki hata kuwadhulumu wenzi wao washenda akhera? Wangapi? Hujapata darsa tu bado. Wanasubiri hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, yale tulikuwa tunayasema ni kweli au uongo? Wanayaona wao sasa hivi. Sisi tunayakini kwamba ni kweli. Wao wanayakini mara mbili zaidi kwa sababu ndio wanaona live. Na sisi tunayakini kwa sababu Qur'ani ndio ishasema. Lakini wao ndio yanawakuta sasa hivi, yanabakia majuto, ngejua, ngejua, ngejua. Asingetoka mtu mguu mosi mguu pili kwenda kumpa mashaka ndugu yake wa Kiislamu. Ndugu yako wa Kiislamu, akhuka almuslim, anapata tabu kwa ajili yako wewe. Wewe anapata ndugu yako wa Kiislamu tabu, anaadhibiwa ndugu yako wa Kiislamu kwa kutumia chuma kimoto, kimetiwa moto, anaguswa nacho hivi kwa sababu yako wewe. Wewe Muislamu. Almuslim akhu almuslim, ndugu yako wa Kiislamu anababuliwa hivi kwa chupa imoto, chupa imoto, maji ya moto anaguswa. Wewe umetoka msikitini ndio uliomsababisha yamkute hayo, wewe Muislamu. Alafu unamtaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe makosa yako, hali ya kuwa viumbe wake wewe unasababisha wateseke. Wewe binadamu wewe. Kwa wapi huruma? Ya kuwapo mapenzi? Kweli ndio hii aliyozungumza Mtume, jihadi hii ndio hiyo. Kwa kweli itakuwa jihadi hiyo, si jihadi ya kishaitani, jihadi ya kuinusuru dini ya Uislamu, biamwalikum wa anfusikum, kwa kutumia mali zenu na nafsi zenu. Ndio akasema mawanja yake mapana, mawanda yake mapana, mapana mno. Lakini mlango huu unasema umefungwa na umesahaulishwa. Ndugu zangu, nahnu min ummati, sisi tunaishi katika umma unzila ala rasuliha qaulul haqi, umma ambao mtume wake imeteremshwa kauli ya haki tabaraka wa taala, kauli ya mtukufu aliyetukuka Allah subhanahu wa taala inayosema hivi: ya ayuha nabiyu. Sisi tunaishi katika umma huo wa mtume aliteremshiwa aya inayosema hivi: ya ayuha nabiyu, anaitwa ewe mnabii, ya ayuha nabiyu, ewe nabii, jahidil kuffara wal munafiqina, pambana na makafiri na wanafiki wote, waghludhu alaihim, tena ninakwambia uwe mgumu kwao, uwe mkali kwao, waghludhu alaihim wa maawahum jahannam, na mafikio yao wote ni katika moto wa jahannam, wa bi'sal masir, hayo ni marejeo mabaya mno. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio tunaambiwa na sisi tufahamu maswala kama haya, tufahamu maswala kama haya, yakikuwemo ndani ya moyo haya, mbona tutaishi vizuri, tutaishi vizuri. Lakini tumetolewa haya, mlango umefungwa huu, ndio tumesema tunaingia katika mlango kidogo kidogo, tutakuwa tunaufungua mlango huu kidogo kidogo. Mtume huyu wa unzila alaihi qauluhu subhana, umma wake na yeye ndio yumo ndani ya umma, imeteremshwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema fala tuti'il kafirina, usiwatii makafiri bana. Fala tuti'il kafirina, usiwatii makafiri, wajahiduhum bihi jihadan kabira, na upambane nao hasa au makufari kwa mapambano yaliyokuwa makubwa kabisa. Naam, na mtume kafanya hivyo, mtume kafanya hivyo sallallahu alayhi wasallam, kafanya hivyo Ummu Rumani mama yake Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu, kafanya Abu Bakari Siddiqi, kafanya watoto wa Ummu Rumani. Yani hawa wamefahamu usra mzuri, family nzuri. Ummu Amaratu Nasibatu binti Ka'b yule kafanya haya, ndio mwanamke wa kwanza anaingia katika maidani Anamuhami Mtume, anachukua ngao, anamsevu Mtume. Ummu Amara Nasibatu bintu Ka'b anamsevu Mtume, mwanamke huyo. Wakati huo watu washatawanyika tawanyika, na yeye kathibiti, anapewa maelezo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu tunakuja kumsoma katika darasa zetu zijazo, maalum tutamsoma yeye tu, sio tupate mafundisho, tuone watu walivyoifahamu hii. Yoyote atakayekufa hii, man mata walam yaghzu walam yuhaddith nafsahu. Tizama watu hao, yeye, mumewe, watoto wake wote wamefahamu hapa na wameridhiwa na Mwenyezi Mungu hawa wote wameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumetolewa habari, tunasubiri kwenda kula chips tu sasa hivi. Mjazie tomato, tia tomato nyingi hapo hapo, jaza hapo hizo chips zisionekane basi. Wala hatunai kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si hadithi hapa, mtu kishapewa kishafahamishwa, basi akitoka hana habari kama imezungumzwa hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaona kama masara, bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Una gari, peleka pahala watu waende kwenye mihadhara, tia mafuta kwa pesa zako, hata kama ni 60,000. Una safari, watu waende kwenye mashindano ya Qur'ani, peleka gari yako wewe, dini ya Mwenyezi Mungu. Msikiti unajengwa, peleka kokoto, peleka dini ya Mwenyezi Mungu, peleka juzuu, peleka misafu, dini ya Mwenyezi Mungu. Mavyuoni, kwenye vyuo vya Kiislamu, simamia, ingiza misaada yako, watu wasome dini ya Mwenyezi Mungu. Wewe unafikiria hii kalima jihadi, wewe unafikiria ushadanganywa, umeambiwa ni upanga tu ndio ushavu wewe, ndio huu mlango ndio ushafungwa kwako wewe. Kama ni upanga tu, ina maana hii dini yako utaiacha siku zote ichezewe. Inataka usimamizi hii dini. Hii dini inataka usimamizi, na wasimamizi ndo sisi. Wasimamizi ndo sisi. Wenzetu wamepata sharafu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi wamepata sharafu, kawaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kawaridhia kwa kuifahamu kauli hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi ndugu zangu tunatakiwa tuifahamu kalima hii, iwemo ndani ya mioyo yetu na tuifanyie kazi, tukiambatanisha na aya Mwenyezi Mungu anasema, nikujulisheni biashara, hal adullukum ala tijarati tunjikum min adhabin alim, biashara ambayo mkifanye tunjikum min adhabin alim, itakuwa kweni kabisa kutokana na adhabu yaumizayo. Ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Hamna sasa hivi kusoma Qur'ani kama gazeti tu. Huu ni wakati mwingine sasa hivi. Sasa hivi ni wakati mwingine. Sasa hivi baya linakuwa jema, jema sasa hivi linakuwa baya. Sasa kazi ya Uislamu kurejesha baya liwe baya na jema liwe jema, ndio wakati huu sasa hivi. Sasa hivi ni wakati ambao watu mambo yaliyojificha yanafichuka sasa hivi, yalikuwa ndani ya vifua vya watu waliokuwa sio Waislamu yanafichuka, ndio wakati huu ambao mengine yalikuwa akisemwa nyuma, lakini watu wasema utaweza wapi wale. Sasa hivi ndio yanafichuka. Dunia leo, si unaona? Tena sio nchi moja tu, nchi tofauti. Ushoga ulikuwa umejificha, utazame sasa hivi. Ushoga ulikuwa umejificha, tazama sasa hivi unavyotangazwa. Asimama kiongozi sawa nchi, tena nchi kubwa inategemewa kama Marekani, hana wasiwasi wowote, sitoi msaada kwa nchi yoyote ilikuwa haitaki kutia saini wa na raia zake wawe huru kabisa, wanaume wanaweza kuoana wenyewe kwenyewe. Anasema hivi mtu tena yuko kwenye watu wamekaa zaidi ya milioni wamekaa wanamsikiliza yeye, anasema jambo ambalo lilikuwa haliwezekani sasa kusema jambo kama hilo, haliwezekani. Haliwezekani kabisa. Leo mtu anasema lilikuwa linafanywa kificho ficho, hapa kwetu ndo kabisa. Hapa kwetu haya madudu ya kisiasa haya, sijui kina nani Mbowe, kina nani, kina Lissu, walioyaficha ndani ya mioyo yao yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko wanaodhihirisha. Angalia sasa hivi wanavyotapika maneno yale, angalia udini tule. Kama Dr. Slaa ndo nani huyo khabithi huyu, yeye ndo kamaliza mchezo. Sasa mmemsikia mwenyewe, yeye ndo kamaliza mchezo. Udini tule, fanya masara, hakuna kitu kingine, udini tu. Sasa yale ndio yale yaliyokuwa yamejificha yale, hawana shukurani hata kidogo. Alikuwa kwa rais yule Magufuli hapa, kawanyongesha watu, kawaadhibu watu, kawatesa watu, kafanya aliyoyafanya.
Kafanya aliyoyafanya, kadhibiti huyu, kadhibiti huyu, katuadhibu, katutesa. Tumekuja wazee wetu washakufa, ndugu zetu washakufa, hawapo, tumewakosa. Wallahi tumewakosa mama zetu, baba zetu, ndugu zetu. Watu hawana hatia, wamenyamaza kimya. Mwenyezi Mungu kafanya rehema zake, katuletea mtu ana imani, watu wanaishi kwa raha, watu wanapendana, watu wanasaidiana, watu wako pamoja, mnyonge anasaidiwa. Leo hawa hawana shukurani, hawa kina Mbowe hawana shukurani, na kina Lissu hawana shukurani. Mtu kama huyo anawafanyia ihsani kama huyu Lissu. Haya ni mambo ya kusemwa. Kama huyu Lissu alipofanyiwa mambo mazito, Lissu alipofanyiwa mambo mazito, basi mtu wa kwanza kwenda kumtizama ni huyu Rais Samia. Mtu wa kwanza kwenda kumtizama ni huyu Rais Samia. Wale waliobakia wote maaskofu ambao sasa hivi ndio wanamtukana Samia, wamemkamata kwa sababu ya Uislamu, ndio kuna kitu kingine na maslahi yao waliokuwa wanayapata pale kwenye ile bandari. Nakwambia ndio huu wakati wabaya linakuwa jema na jema linakuwa baya. Wanamsakama, hana shukurani kama huyu Lissu. Mtu wa mwanzo kwenda kumtizama alikuwa ni huyu Samia, Rais Samia, mtu wa mwanzo. Wote hawa maaskofu walikuwepo umeufyata, walikuwa wanamuogopa huyu Magufuli. Lakini tizama alichomfanya, kamlipa kila kitu chake, kamrejeshea ambavyo walikuwa kanyang'anywa. Na huyu Mbowe naye ndio hivyo hivyo, kila kitu chake alichokuwa kanyang'anywa akarejeshewa, akalipwa mapesa chungu mzima ambayo yangewasaidia wananchi. Wamepewa na Rais Samia, anaonyesha huruma kwa raia zake, alafu hao wanakuja juu wanamtukana na wanamkashifu kwa maslahi yetu wenyewe sisi wananchi, na sisi ndo wananchi wenyewe, ndo Waislamu, maslahi yetu wenyewe. Lakini kwa sababu wao pana maslahi yao ya dini pale, wanahisi atakuja kuondoka, pamoja na maslahi yao wenyewe ambayo walikuwa wanapitisha vitu pale. Mbona mambo sasa hivi yanaanza kuchimbuka chimbuka, yaliyokuwa yamejificha? Sisi ndo tunayasubiri kwa hamu, sisi ndo tunayasubiri kwa hamu, kwa sababu tulikuwa tukiyasema, nyinyi ndio mlikuwa mkituona sisi wabaya, nyinyi. Lakini tizama Mwenyezi Mungu anavyoyachimbua sasa hivi wenyewe. Mmemsikia silaha, si silaha, silaha ile, silaha ile sio silaha. Mmemsikia alivyosema? Nyinyi Waislamu mmekati, mmesikia? Nyinyi mnasubiri hapa mje mtie fata amin, basi. Mmemsikia? Na Uislamu wenu mnasikia wanavyofanya, wanavyomfanyia Muislamu mwenzenu, wanavyomwandama Muislamu mwenzenu, wanaranda kwenye mikoa kwa kutumia pesa hizi hizi wanazopewa zetu sisi wenyewe kama ni raia. Wanaranda kwenye mikoa, wanamsakama Mheshimiwa Samia, wanamsakama. Mwenyezi Mungu atamuhifadhi, atamlinda na shari zao, aendeleze uadilifu. Ni rais pekee aliyokuwa hana mfano waliokuwa imepita, mwenye huruma mpaka na vilema, na tunamwombea dua na tutazidi kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Sasa wewe kama unanuna nuna, wewe kama unahisi hayakufai mawaidha, wewe usije utapata tabu, utaumiza huo moyo wako. Lakini ufahamu dunia sasa hivi kile kibaya ndo kinakuja juu na kile chema ndo kinafukiwa sasa hivi dunia tunavyokwenda. Na yale yaliokuwa yanazungumzwa, yale ambayo yalikuwa yamefichikana ndio yanadhihirika sasa hivi, ambayo wewe ulikuwa unasema sio kweli, sio kweli, ndio hayo sasa hivi kwenye mitandao mnayoona mtu anasema hivi hivi. Adhana. Tunakuomba Mola wetu mtukufu, Mola mpenzi, Mola mwadilifu, umuhifadhi rais wetu huyu Samia, umpe uadilifu, umuhifadhi na shari za hawa maaskofu waliokuwa wanazipanga na wanaendelea kuzipanga. Ya Rabbi, mpe nguvu ya kuweza kusimamia uadilifu kwa raia zake, muondoshe hofu ndani ya moyo wake, mshushie istikama ya hali ya juu ya kuweza kufanya yale yote ya kheri, mpe nguvu ya kuweza kuzima yale yote ya shari walioyakusudia waovu dhidi yake na dhidi ya raia zake. Tunakuomba Mola wetu mtukufu, tunakuomba Mola wetu mwadilifu, ya Jabbaru, ya Qahar, ya Aziz, tunakuomba haya Mola wetu kwa sababu umefika wakati sasa wa kukutangaza wewe, umefika wakati sasa wa kukuomba wewe, umefika wakati sasa wa kurejea kwako wewe. Wewe ndio mfanyaji wa kila kitu, kwani wale maadui zako na maadui wa dini yako sasa hivi wameshadhihirisha uadui wao. Kwa hiyo njia ya kupita ni kufuata yale yote uliyotufundisha Mola wetu na uliotuletea kupitia mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakuomba ya Rabbana, katika wakati huu tunakuomba umpe nguvu kiongozi wetu huyu aweze kusimamia uadilifu na mpe ushindi wa kuweza kuwashinda wale wote wenye kutaka kumletea madhara yeye katika utawala wake, ya Rabbal Alamin. Tunafanya hivi na sisi kama Waislamu kwa sababu tunaumia tukimwona Muislamu mwenzetu kasakamwa na watu wanaoitwa maaskofu, na sisi tunafanya kama hivi. Wakijizuia tu wao, wakiweka adabu na heshima, na sisi tutatulia hivi. Lakini wakiendelea kila siku kacha, kama ni Muislamu mwenzetu kumvua nguo, basi itafika wakati tutaanza kufanya mpaka na dua hasa za kuombea hawa watomvu wa heshima hawa. Uislamu tu kama sisi tushastahamili sana maovu ambayo wameyafanya walikuwa sio Waislamu. Wewe ukaja Muislamu katulia, tena mwadilifu kwa pande zote mbili, kwa Waislamu na waliokuwa sio Waislamu, lakini wallahi madhara yao ni makubwa kwake. Sasa hili ni tangazo tunalitoa rasmi na tunajua kama linawafika. Taib. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhishwa sana na waja wake wakisimamia dini yake. Anaridhishwa sana kuona waja wake wakiwa wameshikamana kwa pamoja, wanapendana, wakawa wanafanya yale anayoyataka. Ndio hiyo jihadi. We kama ulikuwa umetafsiriwa jihadi kuchukua upanga, basi ndio nakwambia kwako wewe mlango umefungwa na hautafahamu maisha, utashindwa hata kuitetea dini yako. Wewe unafikiria jihadi kuchukua upanga. Hapa tutakuwa tunaichambua hii jihadi nini ni jihadi. Anasema Mwenyezi Mungu, walladhina jahadu fina, wale wenye kujitahidi kwa ajili yetu sisi, sisi wakafanya mambo kwa ajili yetu sisi tuwasiingize. Si ndio maana wengine wabovu wabovu wao wanakuja mambo ya naenda kuchukua habari nafanya nini, mara hupinduka huko kwa anaumwa, kwa sababu hako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara hupinduka, nasikia mtu kabiri kuwa na mshipa, kabiri kuwa na hivi, kwa sababu anafanya vitu kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anawafanyia watu hawako kwenye zile fikra zake. Hebu sikiliza aya inayosema walladhina jahadu fina, wale wenye kufanya jihadi kwa ajili yetu sisi, wenye kufanya bidii kwa ajili yetu sisi. Mwenyezi Mungu anasema hivi, lanahdiyannahum sublana, sisi tutaongoza katika njia zetu. Sisi achukua Mwenyezi Mungu haya anasema sisi tutaongoza katika njia zetu, lanahdiyannahum subulana, sisi tutaongoza katika njia zetu. Wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kwa lazima tufanye hii kitu kinaitwa jihadi, lakini sio hiyo jihadi unayokusudia wewe ambayo inakusababisha wewe usitetee dini yako, kwamba unafikiria jihadi labda utoke pale nje upige watu, umpige mtu. Sio hiyo. Hiyo sio kwamba haipo, hiyo ipo, haijafutwa Qur'ani tu wala hadithi, hiyo ipo, lakini sivyo unavyofahamu wewe kumuonea mtu. Kumuonea mtu, uwe na hisia na dini yako, wewe ni binadamu, uwe na hisia na ndugu yako wa Kiislamu. Ndugu zangu, leo tumefungua tu mlango, tutaendelea biidhnillahi alkarim. Mbona kuna watu wengi wa kuchukua mifano tu, mtapata kuona wa ndani ya familia zetu, mtapata kuona, mtapata kuiona tablighi imeanza wapi. Hii tablighi imeanza wapi? Sisi tumeanzia kuisoma tablighi katika darasa lililopita, mtapata kuiona imeanzia wapi. Utapata kuziona siku 40 zimetoka wapi. Utapata kuona miezi 4 imetoka wapi. Utaona sahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hizo ndio jihadi zenyewe hizo. Lakini hiyo tafsiri unaopewa wewe ya kwamba ni ukorofi, kudhulumu, hiyo sio. Na ndio maana inapelekea sasa watu kuichezea dini yetu, kwa sababu tumejiweka tu hivi. Kila mtu ukisema neno jihadi anafikiria eti uchukue gongo mpige mtu. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin.
Allahumma ij'alna minal muhsinina ya Rabb. Tunamuomba Mola wetu atujalie tu miongoni mwa hawa muhsinin ambao anawataja Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao muhsinin, watu wenye kufanya wema, wenye ihsan. Ukiwaudhi wewe ndio unawaudhi wewe, wanakutaka msamaha wewe, kama vile mahujaji wakaenda hija, wewe unamkanyaga yeye ndio anakuomba samahani. Ukimkuta mtu kasoma ile hija unamkanyaga yeye, basi anakuambia wewe samahani bwana, anaogopa, yuko pale patakatifu, anaogopa. Ndio muhsin hao. Unamuibia wewe kofia, unamuibia, basi yeye kukurejesha kwake anakurejeshea na anaweza kukugaia na pesa. Sasa ndio muhsin, daraja kubwa kweli kweli. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Inshallah tufikie hapa ndugu zangu.